Amen. Ukiitika najua umenisikia. Tunaendelea na neno la Mungu. Tulianza juzi siku ya Ijumaa na jana bahati mbaya sikufanikiwa kuwepo, lakini naamini Wisdom alifanya vizuri zaidi, na leo tutaendelea. Nilikuwa ninafundisha kwa habari ya uongozi kwenye maisha yetu ya kila siku, lakini sikuwa nafundisha uongozi kwa maana ya tafsiri ya kiongozi ni nani, sijui kiongozi mzuri ni nani. Nilikuwa ninafundisha uongozi kama dhana ya nguvu ya kuleta matokeo kwenye maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa haraka haraka, fungua kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 14 na mwingine afungue Yohana sura ya 15 mstari wa 16. Mathayo sura ya 5 mstari wa 14 na mwingine Yohana 15:16. Na kama hatujafika nitasoma Mathayo 5:14. Neno la Mungu linasema, ninyi ni nuru ya ulimwengu, mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Na Yohana 15:16, neno la Mungu linasema, Yohana 15:16, Biblia inasema, si ninyi mlionichagua, bali mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mwombalo Baba kwa jina langu awapeni. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema sisi sote tunahitaji kuifahamu vizuri dhana ya uongozi, tofauti na ambavyo wakati mwingine tunautafsiri uongozi. Mara nyingi uongozi watu wanautafsiri kama cheo, madaraka, mtu aliyeko juu ya watu wengine. Sio tafsiri mbaya, lakini mpaka tumpate yule ambaye anakuwa kwenye cheo, lazima huyu mtu aanzie kwenye ufahamu wa kujua ni nini ambacho Mungu amekifanya au amekiweka ndani yake. Biblia inasema sisi ni nuru ya ulimwengu, na kama ni nuru ya ulimwengu, maana yake ndani yetu kuna nguvu ambayo Mungu ameitoa. Tunafahamu wote kazi ya nuru kuleta mwanga. Kwa kuna nguvu ambayo imewekwa ndani yetu ambayo tukiijua na kusimama kwenye nafasi yetu tunaleta matokeo, tunaleta mwanga au tunaleta radha. Sehemu nyingine amesema ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Tunaleta radha kwa watu wengine, na hauwezi ukaathiri maisha ya watu wengine kama hayajaanzia kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikasema ni muhimu sote tukawa na hii mindset ya uongozi, kwa sababu Yesu anasema hatui viongozi kwa sababu sisi tumetaka, lakini yeye ametuchagua. Na alipotuchagua amesema kuna mahali ametuweka. Maana yake kuna position Yesu ametuweka, na hakutuweka kwenye position hiyo ili tuwe na madaraka, ili tuwe na cheo, ila ametuweka kwenye ile position ili tuzae matunda. Bwana Yesu asifiwe. Yale matunda tunayoyazaa ndiyo yanayotupa uhalali wa kwenda kwa Baba na kumwomba lolote. Bwana Yesu asifiwe. Na wengi tumemiss kwenye hiyo pointi. Tunaishi tukiamini kwamba kuna watu wengine ambao wamekusudiwa kuwa viongozi.
Kwa maisha yetu tunayaishi zigzag, bila kuwa na utaratibu, bila kuwa na mpangilio. Matokeo yake sasa, hakuna tunachokizalisha, hakuna kinachotokea, na hata tukiomba wakati mwingine ndio ile tunakutana na ile Yakobo anasema mnaomba kwa sababu ya tamaa zenu, kwa hamjibiwi. Kwa sababu kwa mujibu wa Yesu, kinachomvuta Mungu kuleta majibu kwenye maisha ni matokeo, ni matunda yale tunayoyazalisha. Na tunayazalisha kwa nini? Kwa sababu tumejua kwamba tumechaguliwa na tumesimama kwenye nafasi zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema kanisa au jamii au familia kwa ujumla tunahitaji kuikuza hii dhana ya uongozi, kwa sababu anayeleta uongozi, uongozi hautoki porini. Mungu ndiye anayeleta ile dhana ya uongozi ndani yetu, ule uwezo, ile nguvu ya kuongoza, Mungu ndiye anayeleta. Ndio maana anasema sio ninyi mlionichagua, bali mimi niliyewachagua na nikawaweka. Na tulisoma Zaburi 75 mstari wa 6 na 7, anasema siko mashariki wala magharibi wala nyikani tokako heshima, bali Bwana ndiye huwainua watu, humdhiri huyu na muinua huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kama kuna namna yoyote ile ambayo unategemea jambo jema